Kuongea kitu kimoja, Seth alikuwa ni mtu mcheshi ambaye anacheka na kila mtu, anautaniana na kila mtu. Na mimi yani mara kwanza tulikuwa ninajuana naye tu kijuujuu, baadaye lakini niliingia naye kwenye kampeni moja hivi ya Airtel, tukawa tuko kwenye group moja, kwa ndio tukajuana vizuri zaidi. Kwa hiyo yani utani wake vile kila siku nauliza tutalipwa lini, tutalipwa lini, yani ile ndio ilikuwa inanifanya kila siku nacheka. Yani sio vitu vya kucheka, lakini Mungu ndo amempenda zaidi. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kwamba uliupokeaje msiba kwa mara ya kwanza wakati unaambiwa kwamba Seth amefariki?
Yani nilishtuka kwa sababu alinitumia message.
Okay.
Alinitumia message WhatsApp, niko ICU.
Nani alitumia message?
Yeye Seth.
Okay.
Nikasema huyu mtu yuko ICU anatumaje message? Nikapuuzia, nikajaribu kupiga kwa sababu alituma WhatsApp.
Okay.
Nikajaribu kupiga simu haikupokelewa. Nikasema labda utani wake anavyofanya, maybe anatania tu. Kwa siku nilipoambiwa kwamba Seth amefariki, nikasema kwa hiyo kumbe alipokuwa anasema yuko ICU ni kweli alikuwa anaumwa na yuko serious. Ni kweli alinitumia message, nakumbuka nilikuwa mlimani. Akaniambia mimi naumwa, siko vizuri, niko ICU.
Okay. Ni takriban miaka mingapi tangu umfahamu Seth?
Miaka mingi, miaka mingi sana, miaka mingi.
Na ulimfahamu kwenye njia gani? Njia hii ya utangazaji ama sehemu nyingine tofauti?
Njia hii ambayo kwanza tulianza watu wote kumfahamu Seth kupitia Instagram nadhani, vile Bikira wa Kisukuma, Bikira wa Kisukuma. Hayo mambo mengine ndio yakafuata baadaye.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakimisi na utakikumbuka pia kutoka kwa Seth?
Vitu vyake kwa sababu alikuwa anatoaga maneno fulani hivi ya akili na busara. Yaani yale ulikuwa lazima upite kwenye peji yake ujifunze kitu. Hicho tu ambacho utajifunza.
Okay.
Yeah.
Tumeona leo media hapa tofauti tofauti pia zimefika.
Yeah.
Na zamani ilikuwa ni tofauti kwamba kama mtu unafanya kazi kwenye media fulani basi utakuwa ni upande huo huo mmoja tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na maana leo EFM wenzetu wameweza pia kupatwa na huu msiba, lakini leo uzuri kwamba kuna media tofauti tofauti zimeweza pia kufika hapa kujumuika kwa pamoja.
Yeah.
Hiki kinakufundisha nini?
Yaani kimenifundisha sana mpaka mwenyewe nimeshangaa, nilikuwa namwambia hata mwenzangu nasema kwamba yani ya Clouds wanatoa taji, sijui ya Global wanatoa taji, yani watu wote wanatoa taji. Yani kwanza nimefarijika, ni kitu kizuri.
Okay.
Yani kama kwenye matatizo kama hivi ni mnakutana na mnakusanyika, mnafanya kilichokifanyika basi. Lakini ukitoka kwenye matatizo mnakuwa mnatengana. Ni nzuri sana.
Time hii hapa unaojua kutokea Icon TV, una kipi cha kuambia watu ambao wanakuangalia kupitia Icon TV
Kuhusiana na swala la msiba au kuhusiana na swala
kuhusiana na swala la msiba?
mimi naomba tu yani ndugu wawape, wazidi kuwapa pole, kwa sababu nadhani baba amebaki peke yake na mtoto, mama yake alishafariki. Tuendelee kuwafariji mpaka itakapofika 40 nadhani. Yeah.
Asante kwa time yako.